Mama Samia Suluhu anafaa tu aende atulie kwenye State House, asifanye kampeni, atulie, akae chini, angojee kuapishwa mara ya pili kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wapinzani wanasema no reforms, msitoke, msiende kupiga kura, kwa sababu wameanza kujiaria mapema wakijua kwamba CCM ndo chama imara, CCM ndo chama ambayo iko na watu wengi, CCM ndo chama ambayo inaishi. Sema CCM tena, sema CCM.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
All right, good evening or good night or good morning, depending to where you're watching us from. We are right at Jomo Kenyatta International Arrival to pick the one and only Mr. Cassypool, chawa Mama Samia. Ametoka kule Tanzania, kumekuwa na mambo mingi sana ambayo amefanya, amekaa kwa muda and tungependa kujua unaendelea vipi chawa mama?
Nashukuru alhamdulillah, niko salama. Mungu ni mwema kila wakati, ametupa uhai, ametupa uzima, na ndo maana tunasimama siku ya leo. So tunasema tu yote tano tisa, Allah Akbar.
Kikubwa ambacho labda kilikupeleka Tanzania kwa sababu umekaa kwa muda wa almost 2 weeks.
Yes.
Yeah, ni nini?
Kitu ni ambayo inanipeleka Tanzania, unajua ni kama kuuliza padre ni Catholic, eh? Nyinyi mnajua nyinyi wote mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu, mnajua mimi ni chawa wa Mama Samia Suluhu. Mimi ndio msemaji wa Mama Samia Suluhu nikiwa ndani na nje ya nchi. So nilikuwa nimeenda kuhudhuria kongamano ambao ni mkutano mkuu ya Chama cha Mapinduzi ambao Mama Samia Suluhu ni kiongozi, ni chairlady, ni mwenyekiti. So ni juhudi yangu mimi kuenda kuhudhuria na kusikia aliyomo, tuone vile inaendelea. Alafu pia kuna documentary ambayo nimefanya, bonge la documentary inaitwa Samia Tanzania ya Samia Suluhu, ambao mimi pamoja na Mina na Idris Sultan sisi ndo tunawakilisha. So nilikuwa nimeenda hapo kwa sababu ya hiyo maneno. Assalamu alaikum.
Pia ukiwa kule kwenye Tanzania kuna project ambazo umekuwa ukipigania na inasemekana hizo project ni za Magufuli, si za Mama Samia, lakini umekuwa unapiga kelele sana pale Tanzania ukisema hii ni kazi ya Mama Samia, hii ni kazi ya Mama Samia.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Unajua ni ndo nakwambia lazima tukue na juzi nilikuwa naongea nikieleza viongozi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba lazima kukue na not mawasiliano, tuhamasishe Wakenya ili wapate kujua kazi ambayo Mama Samia Suluhu amefanya. Ndiyo tunaweza kusema ya kwamba hayati Magufuli alifanya kazi mzuri, lakini kifo haina huruma, ikamchukua kabla hajamaliza kazi yake. Unakumbuka vizuri sana hayati aliwacha kama train ambayo inaitwa SGR, electric train, ilikuwa inafika 400 kilometers. Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu leo hii ame-extend imefika 2000 kilometers. Inamaanisha mama ameendeleza na amepitisha ile kiwango ambao mwanzilishi wa project ambao ni Daktari Pombe Magufuli hayati aliwacha. Leo hii vile tunaongea inaenda kufunguliwa paka inaenda kuenda paka DRC Congo chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. BRT, zile manjia za mwendo kasi za katikati ya barabara ziliwachwa kama hazijaanza hata kufanyika kazi. Leo hii utapata ya kwamba zinaendelea kufanyiwa kazi na zingine zimeanza kufanya kazi. Kama ukijua BRT ni mwendo kasi, yani zile njia ambazo zinapita katikati ya town ambapo haiko East Africa. Mimi nashangaa nyinyi mnasemanga oh, Kenya tuko juu, Kenya tuko juu. Pale haiko kati hiyo, haiko hata itaikuweko. Ikichezwa by the way chini ya uongozi ya watoto wadogo wenye wanaongea vibaya kuhusu maendeleo, wanajiita Gen Z, kama mmoja wao mwenye amechana nywele kama huyu hapa mwenye amekaa hapa hivi. Unasikia? Cha muhimu ninajaribu kusema ni ya kwamba Mama Samia Suluhu projects ambazo aliwachiwa leo hii amezisongesha mbele. BRT is working. Air Tanzania is working. Air Tanzania unajua wako na mandege ngapi? Hauwezi kujua.
Wako ni ngapi?
Zimeongezwa zaidi ya ndege 10 na kitu ambazo zimeongezwa. So ninaweza kurudia kwa kusema Mama Samia Suluhu amefanya kazi, mabarabara amezitengeneza, kuna damu kubwa ambayo ilikuwa haijaanza kuchimbwa. Leo hii Mama Samia ndo ameenda kumalizia hiyo damu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Magufuli. So tunaweza kusema ya kwamba Watanzania wamepata baraka kubwa sana kwa kupata kiongozi ambao ni bora, kiongozi ambao ni Mama Afrika Mashariki, Mama Samia Suluhu, mama mitano tena. Yeah.
Na
Karibu sana Kenya.
Asante sana kijana. Unasema ongea, ongea, ongea na nguvu.
Oh, so wanasema sahii unaishi Tanzania, unafeel aje umekuja Kenya hivi?
Yeah. Yes. Wanasema nani? Wanasema mimi ndo niko hapa niulize swali, naishi Tanzania ama siishi Tanzania? Wanasema ni nani? Wewe umekutana, umewahi kuwa watu wanajua bibi yangu? Do you know even my wife? Do you know even my girlfriend? Unawajua? Hawajui.
Okay, la same
Sasa nani amekwambia?
sinajulikana
No, nani amekwambia?
Trudy, nikukataza huyo mtoto siku namleta kwa presi saa zingine. Unapata wanasema nini?
Okay, tulifanya last time kukiwa na ile vita ya Tanzania na Kenya ile ya kina Martha Karua, eh?
Yes, yes. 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 Yes.
Ilisemekana ulitoroka kwa sababu
Kwanza toa kauli ya kusema kulikuwa kuna vita kati ya Tanzania na Kenya ya mitandao. Ni jua Kenya ambao ni watoto wadogo wale majenzi wenye ni busybody, wenye hawajafundishwa adabu na wazazi wao wapumbavu kama hao, ndio walienda kuenda kuattack Tanzania ambao wana shughuli nao. Do you know in Tanzania by the way kuna mtu mwenye anajua kuna hizo maattacks zinaendelea hapa Kenya? Vijana wa Tanzania wako busy, they are doing their things. Vijana wa Tanzania wako busy wanaimba kwa studio. Vijana wa Tanzania wako busy wanafanya kazi ya kuwaingishia mahela. Wanapiga mahela, wanaenda wanapiga madunda, wako na mademu zao, wanafanya wanatumiana machat na maneno na wanawake wao. Hapo ndo mko busy, unapata mtu ako na boyfriend wake, wajinga wawili wameketi kwa nyumba, kazi ni kuenda kucomment upumbavu kwa mwanaume mwingine. Unapata sasa, for example, mtu kama wewe uko na demu wako, unaenda kukuja kutusi mtu CassyPool kwa comment. Alafu demu wako anajiuliza huyu mwenye anatusiwa ni nani? Unakuja sasa unapigiwa sasa huyo demu. So kitu ninajaribu kusema ni very simple. Ni ya kwamba hizo upumbavu ni ziko na watoto wadogo.
haupendi wa Kenya, si ndio?
Wacha kutumia Wakenya, tumia watoto wajinga fulani ambao wamefika 1 2 3 kama 50, wenye wanakanga kazi yao, wanalipiwa wifi na mama zao. Wanalipiwa, wanapewa yogurt na wanaitwa baba, watoto wa baba, watoto wa mama, wale wenye wazazi wao pia wanacheka, wanajiongeza na ujinga, wakicheka wakisema kwamba wameattack, wametusi Mama Samia Suluhu. Wewe ungependa mamako atusiwe? Unasikiaje? Mamako mzazi mwenye unampenda akitusiwa na mtoto mdogo mwenye bado maziwa inanuka kwa mdomo yake miaka 16, utasikiaje?
Kwa nini ametuziwa?
Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba Tanzanians are not busy. Hata wasomi hizo ma comments, hata wasomi hizo vitu za internet, ni nyinyi ndio mnajidanganya ati ya kwamba mnasaidia Tanzania.
Lakini tunaziona kwenye mtandao.
Kwenye mitandao gani? Mitandao gani? Juzi kuna mtu mmoja tulikuwa tuko mimi hapa, sitaki kutaja mwandishi wa habari kwa vile anajua. Aliandikiwa na jamaa mmoja akamtumia SMS akamwambia nenda ambie CassyPool asikanyage Tanzania tutamfanyia vibaya. Mjinga akatuma na namba yake ya simu. Unapata point? Kamtumia message na namba yake ya simu. Jamaa kaniscreenshotia hiyo, akafanya screenshot. Mimi nikajiuliza huyu mtu mwenye anasema nako Tanzania atanifanyia ubaya ni nini? Nikaenda kuandika statement kwa vyombo vya dola ambazo ni security, ambao ni DCI. Walipo track huyo mtu walimpata anaishi pahali fulani pale Tanzania. Na kwenda kumshika wakampata ni Mkenya wa kiasili ya Mombasa, ndo anamtusi akijifanya ni Mtanzania. Mimi nikamuonea huruma, nikamuonea radhi, nikasema Mkenya mwenzangu asiende jela. Nikasema wachaneni na huyu ni Mkenya mwenzangu, namjua ana ujinga fulani ya kutusiana. So inamaanisha watu wa Tanzania hawana time ya kucomment na kutuma hizo vitu. Hizo vitu zote zinageneratiwa na watoto wajinga ambao wako hapa Kenya wanaongea. Tanzania hawana time. Tanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. Tanzania wamejitokea wanaenda kusupport Mama Samia Suluhu kwa election. Therefore kaa ukijua kwamba incoming president next mwenye, yani sio incoming, the extending president wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu.
Chawa mama, unahisi kuwa labda mpinzani ama anaitwaje Tundu Lissu akiachiliwa labda kuchua, maybe CCM kuchukua kura ama kupita itakuwa rahisi ama labda
Yes. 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 Sasa wacha nikwambie kitu cha kwanza, nitakurudia kwa kukwambia kwamba siasa ni numbers. Anytime unaonanga siasa na unaona wanasiasa wanakimbia, wanafanya kampeni, wanahema, ni kwa sababu wanatafuta numbers, wanatafuta kura. Leo hii nitakwambia idadi ya wanakura ambao wamejisajili Tanzania ni milioni 15 kuendelea. Ile uchaguzi ambayo ilipita ambayo ilikuwa ni uchaguzi kubwa kati ya Lowassa na hayati Magufuli, watu walijitokeza. In fact wenye wako registered voters ni 30 million ambao ni milioni 30. Watu wenye walijitokeza kwenda kupiga kura walikuwa ni milioni 15 ambao walijitokeza kwa wingi sana. Sasa nataka nikupe numbers na facts. Chama cha CCM iko na wanachama 13 million registered mpaka leo hii na bado wana register. Unapata point? Ukiweka na milioni 15 ambao watu wanatoka wanaenda kuenda kupiga kura, hiyo tayari ni 92 to 90, I mean 96% ambao watakuanga wanapata kura ya wanachama wao. Hujaongeza bado watu wenye wanasupport ma celebrity. Wewe umeona Diamond amekuwa juzi pale kwa mkutano mkuu. Diamond ana wafuasi wengi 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 sana, mpaka unaona hapa Kenya kuna watu wenye wanafuata Diamond. Mpaka wewe najua ni mfuasi wa Diamond. Kuna wafuasi wa Harmonize, kuna wafuasi wa Rayvanny, kuna wafuasi wa Mrisho Mpiti, kuna wafuasi wa kila celebrity mwenye ulimuona wako pale. Kuna wanabiashara ambao wanasupport chama cha, karibu wanabiashara wote wako kwa Chama cha Mapinduzi. So nikikuongelesha kuhusu facts and numbers ni ya kwamba wanachama wa CCM ni milioni 13. Wanao wenye walikuwa wamejisajili kwenda kupiga kura ni 30 million. Unapata point? Na wenye wanatana wanaitwa turn out voters, wenye wanajitokeza kwenda kupiga kura last time walikuwa 15 million. Sasa tuseme hata kama jamii CCM, yani hata tuseme wameongezeka sana milioni 5 wameongezeka juu wametana out, bado Bado hiyo nini nilipuka hapo nyuma, mbona nachanganyikiwa?
Pale.
Nani mkatumwa?
Tukiangalia
Sikiza. Sikiza. Ni 15 million. Unapatia point?
Yeah.
15 million, chukua 13 million bado. Haya tunasema wamefika 20 million. Nikuulize, bado CCM inapita na 56% na bado hujaongeza watu ambao wanafuata Diamond, watu ambao wanafuata Rayvanny, watu ambao wanafuata Mrisho Mpito, watu ambao wanafuata Shish Food, kila celebrity, name every celebrity wenye walikuwa pale, Harmonize ndani, kila mtu, wana biashara kama wakina Rostam, wana biashara kama wakina Munek wa Asas, wana biashara wote ambao watu wote wanafanya kazi. Ukiangalia Asas leo company imeandika watu wengi sana. Hao watu wote wanaenda choo na kukojoa na kuenda choo nyingine ndio haja kubwa na jina Asas, watapigia upinzani kura.
lakini
Ha? So yote tano tisa nakurudia kwa kusema ni ya kwamba Mama Samia Suluhu hanidi hata kufanya kampeni. Mama Samia Suluhu hanidi hata kuzunguka kwa sababu tayari wanachama ambao wamerejistiwa na wenye ni wanachama wanafuata Chama cha Mapinduzi ni milioni 13. Mama Samia Suluhu anafaa tu aende atulie kwenye State House, asifanye kampeni, atulie, akae chini, angojee kuapishwa mara ya pili kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wapinzani wanasema oh, no reforms, msitoke, msiende kupiga kura, kwa sababu wameanza kujiaria mapema wakijua ya kwamba CCM ndo chama imara, CCM ndo chama ambayo iko na watu wengi, CCM ndo chama ambayo inaishi. Sema CCM tena, sema CCM, sema mama tena, mama mitano tena.
iwe hivyo vile umesema, lakini hujajibu vile Trudy ameuliza.
Hey, kabisa.
Trudy ameuliza mpinzani huko Tanzania apewi chance.
Yes.
Ukiangalia kama CCM sasa wamechukua media zote, amenunua wasanii kaa wote.
Yes. Hakuna mtu ananunuliwa. Diamond ni msanii mkubwa mwenye anatengeneza hela mingi, hawezi kununuliwa. Diamond anapenda Chama cha Mapinduzi. Harmonize amejitokeza Chama cha Mapinduzi. Alikiba amejitokeza. Mimi chawa wa Mama Samia nimejitoa mpaka Kenya, nimefuata huko. Mama huyo, mama huyo tunapiga hapo debe. Mama anapendwa. Mama anunui watu.
Kwa nini?
Wapatie point. Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza. Watu wanajipeleka, wanaamini kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Watu wameenda huko. Wewe umeona leo hii vile tunaongea na wewe leo hii. Tulikuwa pale hivyo kwenye hiyo carpet ya Chama cha Mapinduzi. Unaona? Harmonize ameingia, Alikiba ameingia, matop star East Central Africa. Fally Ipupa anapiga simu anasema tu ningekuwa na uwezo hata mniruhusu nipige. Tukamwambia kaa huko Kongo. Huko kaa huko. Wanataka kusupport Mama Samia Suluhu.
Na Shehe, kitu kikubwa ambacho kinakufurahisha kwa Mama Samia na Tanzania kwa ujumla ni kipi?
Watu wanataka kusupport Mama Samia Suluhu. Yes. Ni kwa sababu mama ni mama ambayo ni mama anapenda watoto wake. Mama ni mama ambayo nini imeanguka tena? Vitu zinaanguka anguka hapo kwa nini?
Ni mic eka.
Mbona siwaamini nyinyi watu?
Thank you.
Unasikia? Cha msingi ambao nimependea nao Mama Samia Suluhu na hajawahi jua hata leo Watanzania wanajua, hajawahi jua mbona mimi na support Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu alipochukua uongozi wake, nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Johnny, ambao ndo mwenye building ya Wasafi. Leo hii unaona Wasafi wamekodesha hiyo building. Johnny alikaa jela miaka ngapi? 5. Alikuwa amewekewa kesi ambayo sio kesi yake. Mama alipoingia kwenye mamlaka akasema watu wote ambao wako kwenye jela wenye wamekelewa makesi ambayo sio zao wawachiliwe huru. Johnny aliwachiliwa huru. Johnny leo hii anatembea, anasikia vizuri na anafurahia kukua kwa chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu kwa vile haki yake ilitimizwa. Hiyo ni number 1. Number 2, mama ameweka mazingira ambao wewe kama Mkenya, wewe kama Mrwanda, wewe kama Muganda unaweza kufanya huyu mtu alilala na mtu asubuhi nini, kimaiki yake nasumbua.
Kai.
Nataka kujua ni nani huyu.
Jikelea kwa hii.
Wekelea hapo.
Hiyo ikosi ni mashukuru. Anapenda sana zambi za ngono. Unasikia?
She, niko na
Mama Samia Suluhu alihakikisha ya kwamba wale walikuwa wamehepa, including ule mtu ambao leo hii anasema ya kwamba ni mbaya, alimwambia njoo rudi Tanzania kama una shida ya political, kama wewe ni opposition, kuja Tanzania ufanye siasa zako. Akampa hela, akampa pahali pa kulala, akamfuata kumtembelea kwa hospitali. Unapata point? Mama Samia Suluhu ametengeneza mazingira ambao sisi leo hii mimi Cassypool niko na brands 5. Nyinyi wa Kenya mjai nipa
Una work nazo.
5. 1, 2, 3, 4, na tena brand kidogo. Asas ni kampuni kubwa sana hata kushinda Brookside. Unapata point?
Yeah.
Asas ni kampuni kubwa sana kushinda makampuni zote. Leo hii nimepewa, mimi ndo brand ambassador wa Asas. Unapata point? Mimi ndo brand ambassador wa Hamidu City, ambao ni city kubwa sana pale Kigamboni. Unapata point?
Yeah.
Sasa mimi uweze niambia ya kwamba leo hii nikose kuongea mazuri ya mama na nimeona kazi ya mama na ametenda kazi mzuri. Unapata hiyo point ya nani? Unapata hiyo point dadangu? So yote tano tisa ni ya kwamba Mama Samia Suluhu ni kiongozi ambayo hana shida na wananchi hata kutoka kwa nchi zingine.
she.
Amewakaribisha, amewapa chakula. Leo hii Huyu Trudy, unajua hapo unaweza kosa hata omena kukula.
Yeah.
Tanzania nyama ni kitu kama omena kila siku. Nyama ni kila siku. Nyama sasa msichana kama yeye nyama huko Tanzania anakula kilo moja peke yake.
Ndio nini?
Na apigi chumvi mingi ndio zikae sana, apigi chumvi. Tanzania unakula nyama kilo moja bila chumvi. Na wanakwambia kimalizika ni yaani Tanzania ni pale penye chakula haikosekani shehe.
Achana.
Unapata?
Hata Kenya si eti, kwani Kenya hakuna chakula?
Chakula haikosekani.
Una feel
Unapata?
Kenya hakuna chakula.
aje?
Unaona kama kijana mdogo kama huyu.
Kwani Kenya hakuna chakula?
Unaona sasa kama kijana mdogo kama huyu. Kijana mdogo kama huyu ako na pimples 1 2 3, ni kama yeye pia ananyesha. Lakini hii ni shida na dhiki na njaa ndio inafanya tunaumia hivi na pressure nyiko hapo.
She, una feel aje? Una feel aje?
Ukienda Tanzania mwanaume ndo anafanana sasa yeye. Skin tone, smart, clean.
Si ngoja nikuulize hii swali.
Unapata point? Hii nywele hii inakaa hapa hii. Unaona hii hapa imefeda hapa. Hapa paka ameweka dye. Huyu ni kijana wa 22 years. Lakini maisha yamemchapa paka amekuwa anapiga dye. Inamaanisha kitu moja. Mama Samia Suluhu ni mama mchapakazi. Mama ambao leo hii hata ukitaka kuoleka vizuri enda Tanzania.
She, swali yangu ya kuisha. Ngoja swali yangu. She, una feel aje?
Wewe usiniulize bakery.
Una feel aje?
Wewe usiniulize. Wewe unataka kuuliza vitu zinafanyikanga nje nyuma ya pasia.
Sungoje. Una
Yes. Nitakuwa nasimama Nairobi Governor 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitashinda asubuhi. Unapatia point? Nakwambia na nakurudilia, nataka uandike na uende uandike na uweke hii clip. Na uende utafute beka kuwekea kama backup. Unasikia point?
Utaiba kura?
Nitasimama kama governor wa Nairobi na sitaki watoto wadogo wajinga wenye hawana akili wanipigie kura, wale wenye wanajiita sijui ni nani nani. Nataka watu wenye wako na akili, wenye wako na heshima na wanaogopa Mwenyezi Mungu wanipigie kura. Wewe kwenda Wana ni wasaliti wapi?
Wakenya wanahisi umewasaliti sana. Umewasaliti
Ni
Umewasaliti sana.
especially kwa hii story ambayo
wasaliti wapi? Haya, sasa ukisema nimesaliti wa Kenya, niambie ni wasaliti kivipi?
sasa wao wanajua kwa sababu wenye wanasema kwa kama for example
Hadi bendera
Yes.
story ambayo imetokea ya Tundu Lissu, Wakenya walikuwa wanaenda kutetea kule,
Yes. Yes. What do you know? Sasa ngoja nikuulize. Sema.
wewe ukasimama ukasema Watanzania hawana makosa, ukaanza kusema Wakenya hawana akili, what you said, and they felt you're disappointed.
Yes. Yes. Unajua kitu
hatuna akili aje.
nyinyi mnasema kama waandishi wa habari, mnasema wa Kenya, sema baadhi ya watoto wengine wajinga wadogo wenye wanakaanga wanalipiwa wifi na mama zao kunitusi, waliongea hivyo. Mkenya mwenye ako na akili timamu anajua ya kwamba nchi inataka amani. Unapotea point. Sikiliza Shiko, naenda pole pole. Mimi sitaki favor kutoka kwa mtu yote. Sitaki anything from anyone. Mimi nataka nikuwe na amani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza. Namba pili ni kuwe na amani na kiongozi ambao ni ako mamlakani. Leo hii niko na shida na watu ambao mimi nilianza shida yangu ilianza lini? Siku nye William Samoei Ruto mnamwambia na wale watoto wanamwambia must go. Nika choose kusimama na William Samoei Ruto nikasema kwamba I respect the authority. Unapatia point?
Yeah.
Makosa yangu ilikuwa wapi? Unapatia point? Number two. Shida yangu ikaingia siku nyao watoto walikosa heshima waka disrespect William Samoei Ruto, wakaenda kutusi baba yetu Raila Amolo Odinga. Nikaambia watoto wadogo, bado hata maziwa mama yenu hajakauka kwa mdomo, mko miaka 16 bado mmenyonya, bado mnanuka maziwa mama yenu. Heshimuni huyu mzee amekula chumvi na mpe heshima yake. Ikakuwa CassyPool mimi ni ngoja, tulia kidogo. Tulia kidogo nani? Tulia kidogo, wacha kuwa na pressure. Nakuja kwako Shiko. Ikakuwa CassyPool ni nini? CassyPool ni mbaya. Ikamalizika hivyo. Wakaenda sasa wakajaa kiburi, wakavuka, ambao leo hii tuko Afrika Mashariki tuko na mama mmoja mwenye ni rais ambao Mungu amempa. Wewe leo hii nikuuliza, mtu akitusi mama yako Trudy, vile unapenda mama yako, unaongea na mama yako kwa simu kila siku, how will you feel? Ule ni mama ya mtu, mnaenda mnachukua uchi mnampa kicha, mnaenda mnafanya vitu zote zile, wewe ni laana unatafuta. Nikasema that is wrong. Juzi wamekosa heshima, wameenda kushika paka komanda ambao ni Ng'ang'a. Wameenda tena wanaanza kuvuruga Ng'ang'a. Ng'ang'a akamwambia kwamba watumishi wa Mungu watusiwi. Hii nchi lazima mrudishe kitu inaitwa hofu ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wetu. Hamwezi kuwa mnatusi watoto mnatusi kiongozi wa nchi William Samoei Ruto, mnatusi Raila Amolo Odinga, mna graduate mnatusi Mama Samia Suluhu, alafu mnaenda mna graduate mnaenda kutusi paka komanda ambao ni mtumishi wa Mungu Pastor Ng'ang'a. Watu lazima waheshimu watumishi wa Mungu, watu lazima waheshimu viongozi wa nchi, na hiyo ndo nchi itaenda mbele. Na kama nyinyi kama wazazi, najua kuna wengine ambao ni wazazi hapa hivi, train your children to love and respect their elders. Kama kuna makosa inakuwa, na hapo ndo mimi na shida nao, and I don't care. Allah anasema kwamba heshimu viongozi, heshimu watu ambao wamekutangulia, ambao wana rika kubwa. Mimi sasa nitafuata watoto wadogo majenzi wale wenye ni wachache, ati kwa sababu nataka kuwafurahisha, ambao wao wanatumika na watu wanajiita wanaharakati ambao ni wanatumikia makafiri. Pa, siwezi. Nimekataa.
Angalia kamera, omba msamaha.
Siwezi.
Omba msamaha. Angalia kamera.
Niombe msamaha nani? Niombe msamaha nani?
Wa Kenya.
Chawa, Chawa, swali moja.
Message to Martha Karua, maanake alikuwa one of those wanaharakati ambao walifurushwa toka kule.
Mimi siwezi kusema message yote, nasema message yote kwa nini? Si alishafurushwa akarudishwa hapa Kenya. Mimi naongea kwa ati giga nini?
Na
Mimi siongeleangi wanawake baba.
labda shehe. Okay.
Mimi siongelee wanawake.
Kuna baadhi ya wabunge ambao pale Tanzania ambao walikuwa wanasema ilifaa afinywe kidogo ndipo arudishwe.
Yes. Hiyo ndo style yao ya nchi yao. Sasa ukienda kwa nchi yao wenyewe ukipata watu wanafinywanga ndio hivi inakuanga.
Ai.
Lakini apart from hizi project zote umefanya Tanzania, wewe mwenyewe uko na project gani labda una hapa Kenya?
Yeah. Yes. Ah!
Hapa Kenya.
Yeah.
Sasa sikiliza. Sasa kuna project ambayo inakuja kubwa sana, na hiyo project ni ya kuhakikisha viongozi wamepigwa kwa ratili, wamepigwa kwa msasa.
Hmm?
Viongozi wamepigwa kwa ratili, wamepigwa kwa msasa.
Hapa Kenya.
So ni ya Kenya hiyo?
Unasikia? Hiyo itakuwa ni kama, hiyo ni kama ng'ombe imekata kamba inakula msala kumba.
Kenya Kenya sasa.
Unajua msala kumba? Hauwezi kujua msala kumba. Hiyo ni project ambayo inaitwa Bombea Awards, ambao leo hii tunaenda kuweka viongozi.
Okay.
Wewe ni gavana una vimbango kutusifia, tunakuweka kwa ratili. Tunaambia Wakenya kafanya kazi ama hajafanya kazi. Wewe ni seneta kafanya kazi ama mbunge, inakuja. Unapatiwa point, inaitwa Bombea Awards ambayo iko pale nje. Tutawaita, mtakuwa mkifuata kwa page zangu, I'll be posting na everywhere, ya kwamba tunataka tuhakikisha kwamba tumepima viongozi wetu kwa mizani, tumewajua wakoje. Kuhusu hizi maneno zingine, mimi ninarudia kwa kusema kama kosa langu ni kusupport viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi na Mwenyezi Mungu, then I am not going to apologize. Kama makosa yangu ni kukashifu watu kwa kutusi viongozi, watu kutusi Mama Samia Suluhu, msinisamee majenzi. Unapata point? Mimi nimefundishwa kitu inaitwa, nimekuwa na kitamaduni, nimeishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana, ya kwamba siwezi tusi kiongozi, mimi siwezi kutusi Mama Samia Suluhu, siwezi tusi wa Tanzania, siwezi tusi mtu yoyote, kwa sababu ninahisi niko na nguvu ya mitandao. Na kama hiyo ndio inawakwaza, inawauma wale watoto wachache wenye ni marika za kina Beki, go to hell.
Hai.
So wewe unahisi kwa sababu matamshi yako mengi ulikuwa unaguzia Gen Z, unalalamika sana kuhusiana na Gen Z. Hautaki kura zetu.
Nimesema watu, wacha nikuulize leo hii watu wenye unajua hata mpaka siku hizi naonanga millennial, mtu tu amekomaa ako na siku na anajiita Gen Z.
Hautaki kura za Gen Z.
Hakuna, hakuna. Wewe ni millennial, wacha kuita sisi maGen Z. Unapata Nuru Okanga anajiita Gen Z na ni mtu amekomaa. Unapata point. Unapata sijui nani huwa anajiita Gen Z. Gen Z ni tofauti. Gen Z ni rika ya kina watoto kama kina Beki hapa. Huyu Beki huyu. Hao ndio Gen Z. Huyu Beki leo hii akikutana na mwanaume wataenda out wadunde na asiai mpigie mwanamke na hata wakuwe na wa make love. Na sifilio ndo sasa tabia sasa ya majenzi kama huyu Beki mwenye amesimama hapa. Huyu anajua, huyu mimi namjua, kuna mtu wake mwingine aliyeenda na alituambia na Viki Vikina. Alienda akafuruga huyu mtu na hakuwahi chukua simu yake. Viki Vikina tusikia ama tukusikia? Tunamjua huyu mtu. Hiyo ndo rika yake, ni miaka 20, 21, 22. Hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize. Let them know. Wale wachache ambao walitusi Mama Samia Suluhu, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu, ninawakumbusha kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize. Na ndo maana unaona bendera ya Tanzania, bendera ya Tanzania, umeona kuna damu pale popote? Umeona kuna red pale popote? Inamaanisha ni nchi ambayo ilichukua uhuru na kitu inaitwa amani. Hakuna red kwa hii flag. Kuna hapa blue, kuna nini green, yellow na black. Unapatia point? Inamaanisha ya kwamba damu ambazo nyinyi mmezoea kumwaga hapa msipeleke Tanzania. Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike, mkuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Sio mnakula Big G, wewe ni msichana wa miaka 21, unapepeta mzee wa 53 years na unajiita Gen Z, unadhania ni laana, unakula babu yako. Unapatia point? Unapatia point? Alafu wewe wewe mnasagana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnakuwa mashoga, mnakuja nyinyi mna tabia mbaya, mbadilike. Kwa vile ni Sodoma na Gomora, mnakuja kumalizwa, mtakuja kufa siku moja.
School.
Mtakuja kuangamizwa siku moja. Mimi nakemea dhambi na dhambi nitaikemea peupe mchana, na hakuna kitu mtafanya muache kutusi Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni kiongozi bora na nini?
Beki ako na swali.
Asiulize swali, yeye ni Gen Z, anauliza swali kama nani hapa hivi?
Kuna swali hapo, unajua ndio kuna
Eh?
Malizia.
kura mingi sana maGen Z Nairobi, so inaonekana hata kupatia Kura.
Sikiliza, wewe hiyo ndio fitina ambayo umekuja nayo na uko nayo by the way. Mitandao, mtu mmoja akikutusi wanakaanga ni kama watu 1000 wamekutusi. Kura iko kwenye slums za Nairobi. Every slums ni nimetembea, vijana wako pale juu ya mawe wanataka wapewe job. Wanataka, wako hopeless, wanakula madawa kwa sababu wako hopeless. They need someone au watu juu ya mawe. Unapatiwa point?
Yeah.
Mimi naenda kuoffer solution kwa watu wa Nairobi ambao ni vijana, wanakuwa priority number one. Hao wenye wanasema Cassypool tutakupea kura nini, hawajai kanyaga Mathare. Mimi nimekuwa Mathare, tulikuwa sijui na tuko na nani hapa, tumetembea na watu Mathare. Mathare natembea na watu wananiambia Cassypool simama gavana, tutakupa asubuhi. Juzi nimekuwa Kibera, Kibera Cassypool simama gavana, tutakupa asubuhi. Nimekuwa kwa rafiki yako Babu Owino huko inaitwangaje huko Embakasi, wakasema simama, toa mtoto wa Muhindi aende nyumbani, tutakupa kura asubuhi. Sasa wenye wanaongea kwa mitandao akina Beki ni nani?
Na usipopita utafanya nini?
Nina mimi nisipopita haiko kwa vocabulary yangu.
Usipopita ya.
Tanzania.
Unajua nini? Kutokupita iko kwa vocabulary yangu. Wewe Trudy, tumeanza na wewe kama nalala kwa wewe unakujanga hapo kwa Kido, umetupata tumekaa kwa nyumba ya Kido. Umekuja na biscuit, tulikuwa tunaanza na viewers ngapi? Viewers mmoja. Ulikuwa unakuja kwa Kido, sijui mlikuwa mna date ama mlikuwa mko nini. But ulikuwa unakuja kwa hiyo nyumba.
Wapi huko?
Tu Umoja.
Umoja.
Umoja kwa nyumba ya Kido ilikuwa na kiti moja na caution imeisha. Tulikuwa tunakaanga pale. Kido leo amebarikiwa, Kido anaishi vizuri, Kido anaendesha gari, inamaanisha kuna growth.
Kido space.
Trudy leo amebarikiwa leo hii.
Tuna
Unaona vile ana glow. Mwanaume ndo anataka kutuonesha, lakini tunajua kuna mwanaume. Ya msingi ni ya kwamba wewe mtu akisema Cassypool hata ishinda ugavana, wewe kwa roho yako unajua mimi natoka wapi. Leo niko celebrated East and Central Africa. Nakula moyo vile nataka, natamba vile nataka. Inamaanisha nini? Ndani ya 2 years growth imekuwaje? Imekuwa kubwa. I am a household name in Kenya and out of Kenya. Ni kwa sababu gani? Unajua nini? Ni Allah. So nikikuwa na Mungu na nikuwe na mamlaka ya nchi, I don't need anybody kunisupport.
But kitu kingine ambacho watu wanahofia kukupatia kura ni kwa za ndani zinasema kuna mpango ya kuhama uende uishi Tanzania. Umepewa shamba Tanzania, umepewa manyumba kadhaa pale na Mama Samia.
Yes.
So watu wanahisi kuwa utapewa aje kura na bado una plan kuhama Tanzania?
uende Tanzania na umepewa kura.
Tanzania ni nyumbani kwetu ya pili, vile nimewaambia. Mtu anaweza kuwa na manyumba mbili na atoke. Mimi kwanza dini imeniruhusu, unajua mimi nimeruhusiwa kuoa wanne, niko na mmoja. Na bado naweza jiflex, bado niangalie huku ni flex, niangalie huku. Ninaweza kuwa na boma Tanzania. Unapata point?
Sasa unachukua beki, unachukua beki tu.
Na hata uweze kujua kama labda saa nyingine niko na boma Tanzania.
Umepata mtu Tanzania?
Tanzania. Sikiliza, asiongee vile anaongea hivyo. Huyu ni mdako, anajua kitu anakwambia. Mimi nimeruhusiwa kukuwa na maboma kama 4 5, mimi ni mtoto wa kiume. Unapata point? Na kama niko na yangu nakula kama kasuku, niko na changu kinanitosha. Ninajitoshelesha, masimu zinaingia, nina vitu zangu, ninakula vitu zangu. Wewe si umejua tumetoka wapi?
Najua sana.
Wewe umejua tumeumia town. Unakumbuka vile kwa tunakanga tunakaa tu views moja, tunasema weka views ya pili, views ya tatu. Alafu sasa nini? Wacha tukule, wacha tutafune vitu zetu pole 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 pole. Na hakuna mtu mwenye nitashinda kura kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pole pole.
Nitachukua asubuhi, na ndo mjue Mungu yuko. Na nataka mjue, mrekodi ya kwamba Mungu atanipa hiyo uongozi asubuhi na mapema, ndio utajua Mungu yuko, na ndio itafanya uende kanisani uombe, huyu ataenda kanisani aombe, wewe utaenda msikiti kuswali, ya kwamba Mungu ndiye anapeana uongozi. Hata binadamu akiongea, Mungu anakupa kiongozi, anakupa uongozi. Unapata point?
Yeah.
Yes.
Labda tukimaliza.
Niliona watu wote walikuwa pale ni watu wa Mama Samia Suluhu wanamsupport, kama Diamond, kama wakina wote wana support. Nilikuwa na reserve, nina washo kuongea lakini niko na reserve. Lakini kitu harusi ilikuwa mzuri. Harusi ilikuwa mzuri, vijana walivaa vizuri kama wanawake, walipendeza, walishuka nywele, waliweka maneti. Ilifurahisha, harusi ilikuwa mzuri. Wewe uliona vile harusi ilikuwa mzuri. For the first time ungeingia pale kama umekunywa kitu, ungeshtuka umeshika mtu kidhania ni mwanamke lakini ni mwanaume. Walipendeza, walishuka manywele, waliweka maneti, waliweka magauni.
Nywele, nguo.
Harusi ilikuwa mzuri ya Jux. Harusi kama hiyo tujaiona by the way. Yaani pale hivyo pale hivyo mpaka mimi nikajiangalia, nikaangalia hivi, nikaangalia nikasema mama, mimi ndo naona vitu zangu au vitu zangu mbele mbele.
Kenya unaona nani anaweza fika hapo?
Kwa sababu ukiangalia vile ndugu yetu Diamond alipendeza, amevaa neti ndani, anakaa yani kama upeleka sasa huyu kama amekunywa keg moja, atasukia amekuwa hapa Diamond, lakini ni dem kumbe ni mwanaume.
Hata maliza.
Sikuenda harusi ya Jux kwa sababu nilikuwa niko Dodoma kwa kongamano ya Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Chama leo hii, wacha nikupee story kidogo kuhusu Chama cha Mapinduzi. Aliyestaafu Jakaya Kikwete pamoja na Raila Amolo Odinga, na mostly probably mwenye angeweza kutaka kusukuma hiyo kiti mpaka ashinde kwa vile ako na international relationship ni Jakaya Kikwete. Aliposikia tuko na shida kwa hii nchi, akasema nitachukua hiyo nini yangu niamue ni step down, ni support Raila Amolo Odinga ndio amani Patikane Kenya. Inamaanisha Chama cha Mapinduzi ina viongozi ambao wana binafsi, wanapenda nchi, wanatakia nchi mema, na sisi kwa kurudisha mkono yetu ni kuhakikisha ya kwamba tumesupport Mama Samia Suluhu. Mama huyo, mama huyo.
Mama huyo. Kuna mchungaji Tanzania alishikwa anaitwa
Yes. Gwajima.
Gwajima.
Yes.
Na mambo ni mengi sana. Tungependa kusikia maoni yako kuhusiana na yeye kushikwa, unajua vitu ambavyo zilifanyika.
Siku zote mimi siongelee kuhusu Gwajima na sitaki kuongelea kwa vile ni mtumishi wa Mungu. Ninaomba na naomba pia watumishi wa Mungu ambao wako kwenye neno la Mungu. Unapoingia kwenye neno, unajua watu wanatoka siasa wakienda kwa Mungu.
Yeah.
Mimi leo Cassypool nitapiga maneno yote, nitapiga siku moja nitaenda nitastaafu, nitaenda niende Madina nisomee dini, nirudi nikuwe sheikh. Hii sheikh yenye mnaniita sio sheikh kawaida hii. Kabisa hii nitakuwa ni sheikh kabisa. Nikishamaliza governor wa Nairobi miaka 5, ninaenda Madina kusoma, ni retire na dini, nikae huko, nikuenge ni retire, nikuenge nikuwe kwa niko mosque 24/7.
Professor.
Unapatia point? Lakini ukiona mtumishi yoyote wa Mungu ambaye anatumikia Mwenyezi Mungu, anawacha kazi ya huduma ambayo Mungu amemuita mengi ya siasa, ujue ako na itilafu na sio wa kweli.
Okay.
Nimekujibu hiyo swali.
Okay. Kuna swali ama tumalize?
Kuna kitu kingine?